Tunahitaji muda zaidi wa kuongea, ila kwa sasa itabidi nimekuacha manake muda umeenda.
Ni sawa, haina shida. Nakupenda sana.
Ah, Anita, shika hii itakusaidia kwa matumizi madogo madogo.
Asante sana, nimeshukuru.
Usijali, ila naomba mtunzie siri hii. Tayari fika, unajua Amri ni rafiki yangu, so nisingetaka ajue siri hii, so take care.
Wala usijali kuhusu hilo. Wewe niachie tu mimi.
Okay, wakati mwema.
Ah, kwako pia.
Oye jamani, mimi naonelea tuongelee hasa kilichotuleta hapa. Unajua itashangaza sana kama tutakwenda Gulioni kununua vipambo, alafu kisha tujipate tukinunua viazi tamu.
Okay, tumekutana hapa kama ajenda yetu ya kila Alhamisi kujadili mpango tulioanzisha. Jacob, how many people have raised the money so far?
Kwa sasa pesa iliyotoka ni 20,000 peke yake.
Ni vizuri sana tukiongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu.
Hello? Okay, sawa, nakuja mara moja. Samani, nawahi mtu nje na.
Bila samahani.
Kaka, labda nitangulize msamaha kwa kile ninachotaka kukisema. Wajua sio kila kitu humweka mtu huru. Na hisi Ted atakuwa anatembea na mpenzi wako.
Mpenzi wangu?
Ndiyo, Anita.
Anita?
Ndiyo, Anita.
Nahisi umevamiwa na mapepo ya babu yako Zegere. Ni kama umetumwa. Sasa sikia nikwambie, nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Potelea mbali. Huwezi kuvuruga swala yangu mimi na Anita.
Amri, Amri. Na kuhakikishia ipo siku utaamini maneno yangu, lakini atakuwa umechelewa.
Hilo ni dua la kuku, nikupate mwenyewe.
Una nini wewe? Tulia bwana. Tulia. Utavunja simu hiyo wewe. Ha? Mamako. Ameingia chumbani kwa babako. Sawa sawa. Sawa. Sawa, twende bwana. Twende twende. Twende. Kwa tunafuga maumbo hapa. Twende twende. Twende.
Sasa babe, utabidi ukubaliane na mimi. Tuhamie Morogoro ili tunusuru penzi letu.
Hapo kuna ugumu kidogo. Si unajua fika Amri ni rafiki yangu na kijua siri hii.
Bana, achana na Amri. Mwanzo yeye mwenyewe haizi nitimizia mimi mahitaji kama mwanamke. Alafu isitoshe kipato chake chenye ni cha chini. Napelekana wapi na mtu kama yule?
Amri, Amri. Na kuhakikishia ipo siku utaamini maneno yangu, lakini atakuwa umechelewa.
Hello?
Hello. Amri, naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Sikutarajia kama yangetokea hivyo.
Kwa nini umekuja maishani mwangu ili uumize moyo wangu? Sasa furaha ya azimio lako 100% limetimia. Kwa kuwa uliamini kila adhabu ya mnyonge ni msumari moto kwa kichwa, ukachochea tanuri ya moto ili tu uchome moyo wangu. Nilizitia pamba masikioni, tetesi za ndugu na marafiki kwangu zilikuwa turufu. Silaha ya mapenzi ni uvumilivu. Kinachoniponza niliamini sana riziki mafungu saba. Kumbe mwenzangu ulichoshwa na kesho zangu zisizofika. Kila siku ugali dagaa, tembele kwa sana, mpini wa moyo wangu umechanika. Salio ulioniachia ni majonzi, maumivu moyoni yasiyo na muuguzi. Kwa kuwa nami mwanadamu mwenye mapungufu, naamini ipo siku nitapona. Nakutakia maisha mema Anita.
Hello.
Hello?
Wapi kaka?
Niko huku chini, huku chini ufuoni huko karibu na magorofa magorofa.
Hapana, nilikwambia upande wa magharibi huku Flamingo.
Ya.
Eh.
Sawa, acha nifike mara moja.
Hapo.
Sawa sawa. Naona mnapunga upepo hapa. Jacob. Labda nikuulize tu, ni kipi hasa kilichokufanya uniite katika maeneo haya wakati unajua mimi na Anita hatupo katika maelewano kiufupi?
Okay, Amri. Acha nikushukuru mwanzo kwa muda huu mfupi tulionao. Labda niongee kwa niaba ya Anita. Kwanza, pole kwa yaliyokukuta. Lengo kuu la kuita hapa ni kuyarekebisha mahusiano yako wewe na Anita. Ikiwezekana kusahau chuki inayotuandama. Labda kwa sasa nimpishe Anita aliye mhusika mkuu katika mazungumzo haya. Atajieleza vizuri kwa nini tumekutana hapa. Anita.
Kiukweli mi sina mengi ya kusema, ila tu kukushukuru kwa kuitika mwito. Alafu pia vile vile nikuombe msamaha Amri. Najua mi nilikukosea wewe na marafiki zako, lakini sisi sote katika hii dunia ni binadamu na kila binadamu ana kasoro zake. Hivyo tutafanya dhambi kisha kuombana msamaha na kusameheana. Ningeomba unisamehe sana Amri. Najua nilikukosea, lakini naomba unisamehe.
No, no Anita, no please. Imetosha. Imetosha. Ndugu zanguni, duniani kuna mengi, na katika wingi wa mengi hayo mojawapo ni kuwa katika maisha kila binadamu huweka sheria ambazo yeye mwenyewe huapa kutozivunja maishani. Unafaa utambue kuwa mwizi haombi msamaha kwa sababu amekosea. Hapana. Mwizi huomba msamaha kwa sababu amekamatwa. Hivyo basi, kumweka msaliti moyoni ni sawa na kuweka moyo wako rehani. Kumpa nafasi ya pili msaliti ni sawa na kuweka moyo wako rehani. Uwezo wa kulifuta chozi lako ninao, ila naogopa nitaungua mikono. Anita, nimekusamehe japo uhusiano wangu na wako haupo tena.
Tutaishi tu kama marafiki.